Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Umefanya Samia Challenge, labda vipi matokeo yakitoka ya kwamba umeshinda au kushindwa, utakuwa na maoni gani pale? Tuanzie kwenye kushindwa, kwenye kushinda.
Kwenye kushinda nitafurahi. Nitafurahi. Nitafurahi kwa sababu nimeweza kumuelezea mama vizuri.
Na kitu kingine, labda ikitokea sasa Samia Challenge imekukataa, utakuwa na maoni gani? Kwa sababu huwa kuna mawili, kuna kufurahi pia na maumivu na kulia kabisa.
Hapana, sitolia, nitafurahi kwa sababu nimetoa lile lilo moyoni, ile furaha nilokuwa nayo kumuelezea mama nimepata pa kuielezea. Nitafurahi pia.
Labda vipi maoni yako kuhusiana na Samia Challenge iliyofanyika mwaka 2024? Labda ungependa ifanyike na 2025?
Ndiyo, iwe endelevu kwa sababu mama anaweza.
Okay. Ukiachana na swala zima la mama kuweza, labda ikitokea marais wengine wa awamu ya saba wakija kwenye madaraka yao, sasa tukitizama kama Bongo Star Search ambayo mpaka sasa hivi ni mwendelezo inayotafuta wasanii kwenye mchujo, labda sasa wakija hata marais wengine, mngependa kushiriki kwenye challenge zao kama marais wajao?
Ndiyo, tungependa kwa sababu kuna watu wengine huenda hawaioni hii miradi, ila kupitia hii challenge na kupitia sisi ambao tumeiona tunaweza kuonesha kuwa jinsi gani nchi inavyoenda na marais tunaowaweka madarakani wanavyoendesha nchi vizuri.
Okay, labda neno lako kwa wasomi wenzako, wanafunzi wa shule unayosoma, umesema inaitwaje?
Nyampulukano Sekondari.
Nyampulukano. Labda mpe salamu sasa mwalimu wako wa shule ya sekondari pamoja na mwalimu unayemkubali pale.
Mwalimu nayemkubali pale ni headmaster wangu. Amenifundisha vizuri, amenifundisha nidhamu. Anaitwa Misungwi. Anaitwa Misungwi.
Anaitwa?
Misungwi, Matias Misungwi.
Sasa.
Unaweza ukabahatika labda katika, maana jana ulipita katika 50 bora, si ndio?
Ndiyo.
Leo mpaka sasa hivi umepita. Je, unaweza ukafika hatua ya tatu bora kwa jinsi wewe unavyoona?
Ndiyo, naweza nikafika.
Ukishinda utaonaje?
Nitafurahi kama nilivyosema.
Hizi zimepatikana kwa kukusanya au kwa kuhesabu kura ya kila jaji, yaani kila jaji alikuwa anatoa kura kwa mshiriki na mwishowe tukaja kujumlisha na kupata kura majumuisho ya kila mmoja wetu. Kwa mtu wa 11 alikuwa ni Frank Bahale ambaye alipata kura 15, hongera sana. Mtu wa 10 alikuwa ni Omari Mpanda ambaye amepata kura 17, hongera sana. Alafu mshiriki Alex John alipata kura 19 ambaye ndio alikuwa wa 9. Mshiriki David Songoma alipata kura 20, lakini vile vile alifungana na Michael Raphael ambaye naye alipata kura 20. Bwana Said Said alipata kura 21. Tumaini Apollo naye alipata kura 21. Jacqueline Joseph alipata naye kura 21. Sasa Said Said ulikuwa mshindi wetu wa 6. Unaweza ukashangaa kwa nini mmefungana, lakini umekuwa wa 6, mmetofautiana kwenye namba. Tumeangalia vigezo vyetu vile vya awali ambapo tulivitaja. Tumaini Apollo umekuwa mshindi wetu wa 5 na Jacqueline Joseph umekuwa mshindi wetu wa 4. Sasa naenda kwenye wale washindi wetu watatu, ambapo nitaanza na mshindi wetu wa 3 ambaye amepata kura 22 na ni group la Jamhuri Art. Hongereni sana sana sana.
Piga makofi mengi kwao.
Na nitaenda kwa mshindi wetu wa pili ambaye amepata kura 23. Mshiriki huyu ni Samwel Kifipo, Sawema Kifipo. Hongera sana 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 sana.
Makofi kwake Sawema.
Na kwa kumalizia nitaenda kwa mshindi wetu wa kwanza ambaye ni Ester Robert ambaye amejipatia kura 27.
Wow.
Hongereni sana sana sana. Hongera sana Esther, kiukweli haikuwa kazi rahisi kama mlikuwa mnatuona, tulikuwa tunabishana sana hapa. Mmetupa kazi ngumu kama majaji kiukweli. Mwanza bado nitaendelea kusema mmetisha sana. Hongereni sana sana sana. Na kuna baadhi ya watu mratibu atakuja kuongea, atatoa utaratibu.
Washindi ni watatu. Nikombe dada Anjamila mpatie Wakili Sabato, mwalimu wa Mathe huyu, aweze kuwakabidhi zawadi yao.
Sije nikakosea.
Tazama vizuri. Karibu uweze kuwapatia zawadi washindi watatu pale pale. Pale pale. Hapo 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 ili tupate picha vizuri. Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Haya, aje mmoja kwa niaba, lakini wanataka picha wote sasa. Haya, piteni. Anza mkono. Wa mwisho ndo anakuja kupokea. Hongereni sana. Mtoto anahagiwa pale na Chief Judge kwamba una kipaji utafika mbali, lakini ujumbe wake kwamba jitunze mtoto. Makofi mengi kwa washindi namba 3. Jamhuri Art Group hawa. Asante sana. Huyu mama alikuwa amevaa POP lakini kamguu kamepona. Niombe sasa mshindi namba 2. Karibu kachukua zawadi yako pale. Utapewa na Burumba. Anzia hapa kusalimia. Haya, geuka hivi kidogo, geuka hapo upate, geuka upate picha huku. Hapo yapokea sasa zawadi yako. Yes, kupata zawadi hiyo shilingi 300,000 hizo. Akili nyingi sana. Sasa mshindi namba 1. Mshindi namba 1 Esther anakwenda kama hivi. Makofi na vigelegele vingi sana. Chief Jaji utamkabidhi zawadi hiyo. Salimie kwanza alafu
Kina mama oye!
Na mkipita pita huko mtaona kwamba hakuna mradi ulio.
Ngoja kabla sijampa Chief Jaji. Hongera sana, umetuwakilisha kina mama. Mimi nataka MC.
hata nguo aliye ameshona nguo maalum kwa ajili ya shindano.
MC, kuna ule wimbo unaimba hivi, hii dunia bila sisi haiwezi kunoga na sio salama.
Aha. Wacha we. Asante Samia Challenge 2024 mkoani Mwanza. Tunaenda kuhitimisha na kutoa zawadi kwa mshindi namba 1.
Hongera sana.
Pokea zawadi yake hiyo. 500,000. Makofi mengi. Asante. Yaani kazi ni kusoma tu, lakini maokoto atakuja yenyewe. Tunaomba sasa mje washiriki wote wale watatu ndio.